Masuala ya uajiri na wafanyikazi.
Wafanyikazi 44 wa bunge la kaunti ya Trans Nzoia wamejipata pabaya baada ya wakazi watatu kuelekea mahakamani kupinga njia zilizotumika kuajiri. Watatu hao, Silas Wafula, James Omaria na Francis Chemor, walifaulu kuishawishi mahakama ya masuala ya ajira na wafanyikazi mjini Eldoret kuachisha kazi watu 40.
Mnakuja kwa county assembly ili mkaweze kupitisha bills si conditional venye mlifanya 2016 kwamba ili mkapitisha budget ya 2016 2017 budget ni lazima watoto wenyu waandikwe kazi, wake zenyu waandikwe kazi, magirlfriend yenyu waandikwe kazi na mabwana zenu ndio mpitishe hiyo budget, which is actually unlawful.
Inadaiwa wawakilishi wadi wa bunge la mwaka 2013 na 2017 waliwaajiri jamaa zao kinyume na sheria.
Lakini tulikuja tukaona kwamba Trans Nzoia County Assembly yenye iliweza kufaulu 2013 ilikuwa ni kama family affairs katika Trans Nzoia County Assembly, kwa sababu naona kwamba kila MCA aliweza kuajiri mtoto wake. Kuna wale waliweza kuajiri mabibi zao na kuna wale wengine tunajua kwamba waliweza kuajiri magirlfriend zao, na ndio maana sisi kama wanaharakati wa Trans Nzoia, mimi nikiwa Silas Wafula Barasa na mwenzangu Omaria na mzee Francis Chemo, tuliweza kuenda kotini ili kutafuta haki.
Kwa sasa jamaa hao wanajiandaa kurejea mahakamani kuhakikisha kuwa wafanyikazi hao wamerejesha pesa walizokuwa wakipata kama mishahara na marupurupu mengine.
Na pia tuko najaribu kuangalia, je, ni mbinu gani tunaweza kutumia kama tutarudi kotini kwamba court iko mbele hao watu kwamba wamekuwa wakipata mshahara ya taifa letu ya Kenya kinyume, unlawfully earning the government money.
Lakini kwa sasa sisi kama bunge kuna upungufu. 48 staff ni wengi sana, sababu our assembly is allowed to have 115 staff. Kwa hivyo hiyo ni kama nusu. Ndio wale ambao wako wameweza kuongezewa kazi washikilie zile kamati, lakini kuna upungufu wa wafanyikazi saizi namna ilivyo.
Assembly inatakana iharakishe iweke out advertisement ili watu wa apply, watu waandikwe, hata kama inawezekana, hata wakisema mwezi huu watu wanaweza andikwa kabla, kama bado tuko recess, wakati tunafungua assembly tuwe watu wameandikwa.
Uamuzi huo wa Jaji Joram Abuodha wa mahakama ya Eldoret umeungwa mkono na baadhi ya wawakilishi wadi wa bunge ya sasa. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.
Na wakazi wa vijiji vya Magina na